Na amekuwa rafiki wangu sana, na pia ni mtu namfanyia panel beating ndio akae mzuri, kwa sababu hawa ndio future ya nchi yetu ya Kenya. And part of the responsibility the rest of us have is to mentor these young ones so that they can become better than us and they can do better than we are doing. So pia huyu kijana wenu, I want to tell you, you have a great leader and a great future in this young man. Na pia sisi tutamsaidia wale tulio kidogo mbele yake, tutamsaidia, tutawasaidia wa vijana wote we give them the correct mentorship so that they can wajue Mungu, wajue uongozi na watusaidie katika kuendesha taifa letu la Kenya. Vile mumeona amesimama hapa na amepanga kazi ya Kiharu, si mnaona ako na mentorship mzuri ama si ako na mentorship sawa, inaendelea mzuri. Mambo mengi ambayo nilikuwa nitaje, barabara za mji huu mlituuliza mnataka katika hiyo kazi. Nakumbuka wakati nilikuja hapa mlitueleza kuhusu barabara hiyo, amesema ya Maragi, Gatheru, Weithaga, mahali ambapo tunaenda kujenga hiyo conference. Hiyo barabara imebaki kidogo. We have substantially done a lot on that road na tutaikamilisha. Amesema pia kuhusu ile inaitwa Local 20. Wakati nilikuja kwa homecoming ya huyu kijana, na nasema kijana because he's younger than me, lakini ni mheshimiwa. Hizo barabara Huhi kwenda mpaka Mirira and all the other roads, hizo zinaendelea, zingine zimekamilika, the others we will complete. There is a particular one ambaye wakati nilikuja hapa mlituuliza na ambayo haijaanza, Kahatia Kathaithi. Hiyo barabara vile amesema ndani ya mwezi moja itaanza, kwa sababu tunataka tutembee hiyo pamoja. Katika kaunti ya Murang'a tumetengeneza almost 750 kilometers ya barabara mpya katika kaunti hii. Hapa mlikuwa na stima watu 45,000. Leo tumefikisha watu 170,000 people connected to electricity in this county. Hapa mlikuwa na college moja pale Michuki ya teknolojia. Leo tumejenga another six technical training colleges, one in every constituency. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wote ambao wanatoka kwa mashule wanapata masomo ya ufundi na teknolojia, na ndio tumepata nafasi 2013 watoto wote ambao walikuwa wanasomea shule za technical colleges walikuwa watoto 90,000, 90,000. Leo tuko na watoto nusu milioni, 500,000 children today are in our technical and training colleges, na ni kwa sababu tunataka tuwapatie masomo ya ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote, ndio tuwapange na mambo ya ajira tukienda mbele. So mimi nawashukuru sana. Haya mambo yote hayangewezekana bila usaidizi wenu na bila ya maombi yenu. And I want to stand here and say we are the greatest beneficiaries of your support and your prayers. Nawakumbusha tu mambo ya Wagalatia 6 na mstari wa 9 yanayosema, na msichoke kutenda mema. Continue to pray for our nation and continue to pray for us so that Kenya can be a peaceful and progressive nation that leaves nobody behind.